Tulisema moja kati ya kanuni, ukiacha usafi, kanuni nyingine ya kupambana na ugonjwa ni kuepuka msongamano. Tukasema shughuli zozote zile zinazofanywa stendi ambazo zinakuwa ni sababu ya msongamano, tukasema tuziache. Mojawapo ni shughuli ya wapiga debe. Tukasema ni marufuku, marufuku shughuli ya wapiga debe kwenye stendi, watatujazia msongamano usio na maana yoyote. Mtu anajua anataka kwenda Pangani, anajua kituo cha kwenda Pangani kiko wapi, gari liko wapi, anakwenda moja kwa moja. Wewe unakuja pale unamshikashika, unashika beji lake, unafanya. Ukifanya hivyo na ukishika beji yako hatujui kama ulinawa na kama una wadudu, utaenda umesha daka kwenye ile beji, na yeye akienda pale ataenda na yeye atajiambukiza. Kwa hiyo tunasema ni marufuku wapiga debe kwenye stendi zetu. Kwanza stendi zetu hizi watu, kwanza ni mji mdogo huu, wala sio mtu mji mkubwa sana. Kila mmoja anajua. Nikitaka kwenda Pangani najua niende mabanda papa, najua kabisa. Nikitaka kwenda wapi, nataka kwenda Ororo na kwenda pale nani Mwembe Mawazo, na kwenda. Nikitaka kwenda nani Muheza na kwenda pale Kange. Yaani najiendea mwenyewe. Kila mtu hata amefika jana anajua kabisa akitaka kusafiri na kwenda wapi. Kuna haja gani ya kusema wewe ukae pale umuonyeshe, unamuonyesha nini?